Wengi wenu mna taarifa za uwepo wa malalamiko mbalimbali yanayohusu migogoro ya ardhi. Na malalamiko haya mengine ni ya muda mrefu, mengine ni ya muda mfupi. Lakini baada ya kuona kwamba kuna haja ya kuwa na utaratibu maalum wa kuweza kushughulikia malalamiko haya, badala ya kusubiri mpaka mwananchi mmoja mmoja aje ofisini, tumeona kwamba ni vizuri tukaweka utaratibu wa kutembea kwenye mikoa yetu yote iliyoko Tanzania ili tuweze kusikiliza, kuchambua na kutoa maamuzi kuhusu malalamiko ambayo yanaletwa na wananchi yanayohusu migogoro ya ardhi. Zoezi hili tulianzia kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kwa Dar es Salaam peke yake tulipokea malalamiko yasiyopungua 380 ambayo tumeshayafanyia kazi na mengine tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini pamoja na kuendelea kukamilisha malalamiko hayo au taarifa ya ufumbuzi au utatuzi wa malalamiko ya Dar es Salaam, tumeona kwamba kituo chetu kingine cha pili kiwe Dodoma. Hapa pia tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka kwa wananchi mbalimbali. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba timu yetu ile iliyokuwa inafanya kazi Dar es Salaam iweke kambi hapa Dodoma kwa muda wa siku 4 ili kuweza kupokea, kuchambua na kutoa maamuzi kuhusu malalamiko hayo. Kitu kikubwa ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba malalamiko ambayo tunafanyia kazi ni yale tu ambayo hayajafikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Ni malalamiko ambayo yanaweza yakafanyiwa kazi kwa utaratibu wa kiutawala. Na baada ya kupokea malalamiko hayo, tutatoa mrejesho kwa wananchi kwa utaratibu wa maandishi. Changamoto kubwa ambayo imekuwa ikijitokeza tunayokabiliana nayo kama ofisi ni wananchi kutopewa mrejesho wa maandishi pale maamuzi yanapochukuliwa kuhusu changamoto za migogoro ya ardhi iliyopo. Kwa hiyo mrejesho wowote au uamuzi wowote utakaotolewa utatolewa kwa maandishi ili mwananchi awe na kumbukumbu za kumsaidia kuchukua hatua zaidi kama hataridhika na uamuzi uliotolewa kiutawala.